Amen.
Hakika mimi mwenyewe ninamshukuru huyo Mungu ambaye ni mwema.
Amen.
Hakika sikutegemea kuwa tarehe ya leo nitakuwa Iringa, na tena sikutegemea kuwa leo nitakuwa madhabahuni hapa.
Amen. Amen.
Lakini huyu Mungu alijua yote haya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru huyu Mungu ambaye hakika amenifikisha hapa madhabahuni, aliyenitetea kutoka Dar es Salaam mpaka hapa. Nimesafiri juzi, kulikuwa na sherehe huko Ipamba ya mfanyakazi wetu, binti yake alikuwa anaenda kuolewa, kwa hiyo tulikuwa tunamwaga jana. Kwa hiyo wapendwa wa Mungu, ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Baba, barikiwa sana.
Amen.
Barikiwa sana. Na wote mbarikiwe sana.
Amen. Amen.
Hakika wapendwa wa Bwana, niliwahi kuja hapa, kulikuwa na semina. Hakika namshukuru Mungu, nimeona watu wengine wanashuhudia, lakini anasema aliye na Yesu hawezi akakosa ushuhuda.
Amen.
Hawezi akakosa, yani Mungu akaona, yani hakuna aliyomtendea kweli Bwana katika maisha yake, sio?
Amen.
Hata mimi pia nimewiwa. Hakika nikuja hapa kwenye semina, namshukuru huyu Mungu hakika, ambaye kwa kweli kulikuwa na hali ambayo sio nzuri kwenye biashara zetu.
Amen.
Hakika namshukuru huyu Mungu, nikawa nimezihamisha, nimehamia Dar es Salaam, nimezihamishia huko. Hakika wapendwa wa Mungu, kidogo kulikuwa kwenye biashara, yani kulikuwa hakujakaa vizuri. Hakika katika maombi yangu kulikuwa na ni bahasha hapa. Maombi yangu nilisema kitu kwa Bwana. Mungu, ninaomba unisaidie kwenye biashara hizo. Katika zile semina namshukuru Mungu aliyenitakwenda alinihuisha. Pia namshukuru huyu Mungu. Hakika wapendwa wa Mungu, katika muda huu wote huu tangu pale, hakika Bwana Mungu ametenda makubwa. Hizi biashara zinaendelea vizuri.
Amen.
Hakika hivi tunataka hata kuanzisha kiwanda, hata mashamba yanaendelea vizuri. Kwa hiyo namshukuru sana huyu Bwana ambaye hakika amekuwa pamoja mnavyotuombea. Maombi ya mahali hapa sio bure. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mimi namshukuru sana huyu Bwana. Mahali hapa siwezi kukaa kimya, kwa sababu niliomba kwa Mungu afanye kitu. Nilisema kabisa kwa kweli hali ya biashara si nzuri. Hata mtumishi mmoja alikuwepo hapa nikajieleza. Kwa hiyo sasa Bwana amefanya, tunaendelea vizuri. Kwa hiyo namshukuru sana Bwana hata yaliyoandaliwa hapa. Yote Mungu aliyokuwa akinifundisha, hakika yote Mungu aliniandalia. Na leo nikaona mbona nimechelewa. Lakini nikasema yani mimi nikae bila kwenda ibada, nikae tu. Nikasema Mungu, hata kama nimechelewa naomba nipeleke popote ambapo yani nitaenda kuabudu. Nikakuta na huyo anasema hapa niliwahi kuja, hebu nishuke hapa na boda boda. Nilikuwa naenda Mkwawa, hapa niliwahi kuja. Nikateremka, nikaona chakula nilichoandaliwa leo kilikuwa cha kwangu.
Amen. Amen.
Barikiwe sana Baba.
Amina. Mungu akubariki sana, akuinue zaidi.